Kutumia nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote, lakini ndugu zetu wa East Africa ambao tulipata madhara makubwa kwa siku mbili ya kukosa internet. Maana yake kama tunavyokuwa tunasema miaka yote kwamba kwa maisha ya sasa hivi, kwa dunia ya sasa hivi, swala la internet ni swala la msingi kabisa, ni swala la haki za binadamu, ni sawa na huduma za msingi za kijamii kama ilivyo chakula, ilivyo maji, ilivyo huduma zingine za kijamii. Na ndio maana umeona ndani ya siku mbili madhara yaliyojitokeza kwa kukosa mtandao katika nyanja zote za maisha. Manake watu wanafikiri kwamba mtandao au internet ni kwa ajili ya mawasiliano. Hiyo ni dhana potofu. Kwa sasa hivi dunia tulipo, mitandao, internet sio kwa ajili ya kuwasiliana pekee. Pamoja na kwamba mawasiliano yaliathirika, lakini nyanja zote za kijamii, uchumi, biashara nyingi sasa hivi zinafanyika mitandaoni, watu waliathirika. Lakini shughuli zingine zote za kihuduma, kwa mfano afya, matibabu, elimu, zinafanyika kutumia mitandao, zote ziliathirika. Maana yake ni nini? Ni sawa sawa na kumnyima mtu oksijeni. Kukosa mtandao, kukosa internet ni sawa na kumnyima mtu oksijeni. Na ndio maana sisi watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukisema siku zote, treat internet as a human right. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba kama taifa tujitahidi sana kuhakikisha kwamba huduma ya mtandao internet kwanza inakuwa ni ya bei nafuu, lakini ipatikane kwa Watanzania wote, na tuanze kufikiria kuwa na mbinu, njia mbadala za kupata mitandao. Tusitumie tu njia moja kubwa ya hii submarine cables hizi za baharini. Tutumie njia nyingi sana na tufungue milango kwa makampuni mbalimbali yanayoweza kutoa huduma hii kwa bei nafuu, lakini kwa haraka zaidi. Kwa hilo ni la msingi ambalo nadhani wote tulishindwa kuwasiliana. Nyinyi waandishi wa habari mlishindwa kufanya kazi zenu, mkizingatia kwamba taarifa zenu za habari siku hizi nyingi ni za mtandaoni, nyingi zinategemea internet, tofauti na miaka ya nyuma ambapo gazeti utaprint, uhitaji kuwa na internet, TV utarusha, lakini siku hizi matangazo mengi ya vyombo vya habari pia mnatumia internet. Kwa hiyo wote tuliathirika kwa ujumla.